Kwamba lengo kubwa la kilimo ni kuhakikisha kwanza bei ya mazao inashuka, kinashuka sana, lakini mapato ya wakulima yanaongezeka, yanaongezeka sana. Kazi kubwa sisi ndani ya kilimo ni kuhakikisha kwamba bei ya mazao inashuka, inaweza kushuka, hasa mazao tunatumia ndani. Nje kama bei inapanda jambo zuri, lakini yale ambayo tunatumia, kwa mfano chakula ambacho tunatumia hapa nchini, tunataka bei iweze kushuka, lakini wakati huo huo pato la mkulima liongezeke. Na hiyo inawezekana tu endapo tutaongeza tija. Hasa tija maana yake kwa Kiingereza mara nyingi tunazungumzia productivity. Productivity is output per unit effort. Lakini kwenye kilimo tuna term nyingine ambayo sijawahi kusikia Kiswahili chake, inaitwa yield. Unazalisha kiasi gani kwa eka au kwa hekta? Kwa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kwa hekta, tunaongeza yield, na vile vile tuongeze uzalishaji kwa juhudi. Manake nini? Hata kama wakulima ni wachache, lakini mazao yaongezeke. Na mabadiliko ya dunia ya kiuchumi yalivyoanza na yanavyokwenda, na sidhani kama yatabadilika, ni kwamba kwa kawaida mchango wa kilimo kwenye pato la taifa unapungua siku zinavyokwenda, unapungua. Marekani nadhani unachangia pengine 4% kama sikosei, unaendelea kupungua, lakini wanaolima wanapungua zaidi. Kwa hiyo kuta mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ni 10%, utakuta wanaolima labda ni 3%. Kwa hiyo inakuwa na watu wachache sana, lakini wanachangia kitu kubwa sana. Ndio mabadiliko ya dunia yanavyokwenda. Kwa hiyo na sisi tusishangae kwamba tunaona mchango wa kilimo kwenye pato la taifa unazidi kupungua as a percentage. Sio kwamba kilimo kinapungua chenyewe, lakini as a percentage of the share of the GDP, share yake inaendelea kupungua. Sasa hivi iko chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Lakini kwa bahati mbaya sisi nguvu kazi yetu takriban theluthi mbili iko kwenye kilimo. Kwa hiyo tuna theluthi mbili ya nguvu kazi iko kwenye kilimo, lakini inachangia theluthi moja tu ya pato la taifa. Hili jambo nalizungumza sana na nataka nilizungumza kwa sababu nataka liende kwenye kila kitu tunachokifanya tukiangalia hapa. Na kwa mwendo huu hatutoweza kuleta mapinduzi ya viwanda. Hatutoweza kuondoa umaskini. Hatutoweza kuondoa uwiano mbaya wa mapato kati ya walio nacho kingi na walio nacho kidogo. Hatuwezi. Hizo ndio kweli tatu kwenye nchi yetu tukitaka kweli kuleta mapinduzi ambayo yatatusaidia kujenga viwanda na sekta nyingine, hata sekta ya huduma, lazima tulete mageuzi makubwa ya kilimo. Kwenye nchi yetu tukitaka kweli kuondoa umaskini, lazima tulete mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Kwenye nchi yetu tukitaka kuondoa uwiano mbaya wa mapato, lazima tulete mapinduzi makubwa kwenye kilimo. Na nitatoa mfano mmoja kwa aggregate data. Nilizungumza bungeni na nimeshazungumza tena, pengine mmeshanisikia, lakini nitarudia tena. Alafu nitatoa specific example. Kama nilivyosema, ukichukua pato letu lote la nchi, GDP, pato la nchi, ambayo ni thamani ya vitu vyote vinavyozalishwa kwenye nchi yetu, thamani yake, kilimo kinachangia chini ya theluthi moja. Chini ya theluthi moja. Kinakaribia sasa kulingana na utalii ambao unachangia takribani asilimia 17.5. Kwa tunakwenda huko. Na kama nilivyosema, watu wanaotegemea kilimo ni karibia theluthi mbili. Takwimu zinaonyesha kama asilimia 58 sasa hivi, lakini theluthi mbili. Na ina maana mbili kubwa. Ya kwanza nimesema, maana yake productivity is very low. Yaani kwa sababu watu wengi wanafanya kazi lakini mchango wao ni mdogo sana. Maana yake nini? Mtu mmoja output yake ni ndogo sana. That's the meaning. Hiyo ndio maana ya kwanza.
Aggregate measure of productivity in agriculture, you can measure it by looking at the contribution of the agricultural sector in the national income. Maana ya pili ni nini? Maana ya pili, angalia pato la taifa kama keki, kwa sababu hicho tunachozalisha ndio tunatumia. Hata ukiuza nje unapata hela unazitumia. Ukiangalia pato la taifa kama keki, ile keki sasa unaona kwamba theluthi mbili za Watanzania wanakula theluthi moja tu ya keki ya taifa. Kwa kuna namna mbili ya kuangalia hiyo. Moja, unaona kabisa kwamba tija ni ndogo kwenye kilimo kwa sababu theluthi mbili ya Watanzania wanaweza kuchangia theluthi moja tu ya pato la taifa. Tija ni ndogo. Namna nyingine ya kuangalia ni kwamba theluthi mbili ya Watanzania wanakula theluthi moja tu ya pato la taifa. Mgawanyo mbaya wa mapato, lakini na umaskini. Na hii ni kweli, ukienda vijijini bado unaona kuna changamoto ya maisha. Hii actually iko reflected kwenye hizi aggregate data. Huu ni mfano wa jumla, unaweza ukaona. Ukienda kwenye zao moja moja, na nazungumzia sana mchikichi kwa sababu na ukizungumzia ngano, ukizungumzia korosho kote, kwa sababu ukizungumzia korosho sasa hivi nguvu imeenda kwenye extensive expansion. We are not increasing productivity mostly, we just want to increase the area where we grow. And yet productivity yetu quite low. Hata ya nani, hata ya korosho. Sawa, tutalima korosho Tabora, tutalima Singida, tutalima Kigoma, lakini per hectare uzalishaji wetu haujafikia global level ya productivity. Karatasi natembea nayo siku zote kama msahafu. Hii cashew nut. Sisi cashew nut wananiambia watu hatari hapa kwamba tunazalisha 0.7 tonnage per hectare, wakati potential tunaweza tukazalisha twice as much productivity. Unaona eh? Productivity. Kwa hiyo ina maana kwamba pale Mtwara tu tunaweza tukazalisha korosho mara mbili kwa lile eneo ambalo linalimwa korosho sasa hivi. Kwa pamoja kwamba tunatafuta tulime maeneo mengi zaidi, lakini kule ambapo tunalima bado productivity iko ndogo. Lakini mchikichi provides a very stark example ambao una direct implication kwenye industrial development kwenye nchi yetu. Na TARI wananiambia sisi kilimo cha mchikichi hekta moja tukilima tunapata mafuta ya mawese tani ngapi? 1.6 kwa hekta. Mchikichi kupata mafuta ya mawese. Hekta moja tunapata tani 1.6. Hii ni TARI wameniambia, taasisi yetu ya utafiti hapa, simuoni hapa lakini mtu wa TARI. 1.6. Huko tunakonunua mafuta Malaysia, Indonesia, wameniambia hekta moja wanapata tani 10 za mafuta. Kwa hiyo kuna huu wimbo tunasema asili ya michikichi ni Tanzania, asili ya michikichi ni Kigoma, lakini mafuta ya mawese tunanunua kutoka Malaysia, tunanunua kutoka Indonesia. Sasa hapa tumejaribu kubadilisha policy, tumeongeza kodi ya mafuta yanayoingia nchini, lakini bado mfanyabiashara ataona ni bora alete yale kule, kwa sababu bei yake itakuwa ni ndogo sana kulinganisha na yale ambayo tunazalisha hapa nchini, kwa sababu tija yetu iko chini sana. Kwa hiyo nilisema sisi lazima tufanye mapinduzi ya kilimo, uwezekano kwamba bei inaweza ikashuka, lakini pato la mkulima linaongezeka. Na of course inapokuwa productivity ndio hiyo, hata wakulima hawana moyo sana kule. Kwanza viwanda hivyo vya kutengeneza mafuta ya mawese kuestablish hapa, maki hao wanaoleta mafuta kutoka nje, ungetarajia wangesema ingekuwa rahisi sisi kuweka kiwanda pale Kigoma tutengeneze mafuta ya mawese tuuze. Lakini kwa tija hii nani ataweka kiwanda? Hakuna, sio? Hata ungeweka tarifu bei ya kubwa tu, nani? Kwa sababu tija ni ndogo. Maki nitarudi baadaye kuonyesha kwamba taasisi yenu katika kuongeza tija Ni central, na yale ambayo tuyafanye kwa pamoja tutayazungumza. Kwa hiyo ni mfano, chukua ngano. Sisi nakumbuka kama sikosei vizuri, uwezo wetu wa kuzalisha ngano ungeweza kufika hata tani 300,000 kama sikosei, maana ilikuwa viwanda na biashara wakati huo tulikuwa tunafanya assessment, tulikuwa tufanye wheat forum, tuifanyie Hanang wakati huo. Tunazalisha takriban tani 60,000. Tuna import tani 800,000 mpaka milioni 1 ya ngano. Ukienda kwenye productivity unagundua bado tija yetu ni ndogo kwenye ngano. Sisi wanachoniambia hapa TARI ni kwamba tunapolima ngano kwa hekta moja tunapata 1.5 tonnage, na hapo tumefanya vizuri sana. Tunaweza kupata 0.7 mpaka 1 mpaka 1.5 ton per hekta, lakini huko tunakonunua wanapata tani 5, tani 5.5. Kenda Ukraine, kenda Canada. Kwa haishangazi kwa nini kilimo cha ngano hapa, na kuna mikoa nadhani zaidi ya 12 inaweza kalima ngano, lakini kilimo cha ngano kilikuwa kinakufa hapa nchini, lakini ulaji wa product za ngano umeongezeka hapa nchini. Tija, na hilo utaliona kwenye zao moja hadi jingine, moja hadi nyingine. Juzi tulikuwa na Chazi hapa, tunazungumza mahindi Chazi, na nikukoti wewe aka bwana wewe, tulizungumza na uliniambia, kwa sababu wewe huyu ni mfanyabiashara wa mazao vile vile Chazi, kwamba wenzetu, na najaribu kukumbuka, wenzetu Afrika Kusini wanapolima mahindi kwa eka moja wanaweza wakapata magunia mangapi? Magunia 40. Magunia 40. Pale Songwe average mpaka 12, mtu amefanya vizuri sana. Kwa hiyo ukienda Afrika Kusini analima eka moja magunia 40, ukija hapa magunia 10, magunia 7, 12. Ingawaje ukitumia vizuri mbolea, uliniambia nyinyi mliweza kufikisha magunia 35. Mnanisikia ile lakini? Sasa kuna soko kubwa sana la mahindi hata Congo DRC. Unachukua mahindi wewe unatoa Songwe unapeleka DRC. Na ni karibu kuliko Afrika Kusini. Alafu South Africa analeta pale. Anauza na kupiga. Yeye yuko willing kuuza kwa bei ndogo sana na anatengeneza faida. Sisi bei inavyozidi kushuka utengenezi faida. Ni ile dhana yangu kwamba tuweze kutengeneza kilimo, bei ya mazao ikishuka, kipato cha mkulima kinaongezeka. Kwa sababu ukitoka kuzalisha tani 10 kwa eka moja, magunia 10, sio tani, magunia 10 kwa eka moja, ukaenda magunia 40 kwa eka moja, hata bei ingeshuka zaidi ya nusu, bado kipato chako kingeongezeka. Tunaelewana hilo jamani? Si ndio? Kwa hiyo tatizo letu liko hapo. Na kuna watu wanakumbuka hapa, kuna wakati mchele ulianza kuagizwa kutoka nadhani Pakistan na ukavuruga vuruga soko hapa, unakuja bei rahisi kweli kweli. Na sisi tunalima mchele ni mpunga huo. Tija ya mpunga imeanza kuongezeka hapa nchini, ukweli. Na pengine kwa sababu mojawapo ni kwamba na watu wa mjini, ile middle class inaanza kushika mashamba, nalima Kilombero, wapi kama wanalima, na wako willing kuinvest zaidi kwenye pembejeo na kilimo bora. Kwa hiyo inaongezeka. Kwa hiyo tija iko kwenye moyo wa mageuzi ya kilimo. Tukiongeza tija, ule ukweli wa kwanza kwamba huwezi kuondoa maskini bila mageuzi ya kilimo. Tukiongeza tija, maana ni kwamba badala ya sasa ya theluthi mbili za Watanzania kupata theluthi moja tu ya keki ya taifa, theluthi mbili wanaweza kupata theluthi mbili ya keki ya taifa. Kwanza ukiongeza tija, idadi ya wakulima inaweza ikapungua, wakajishughulisha na shughuli nyingine, kwa sababu watu wachache zaidi wanazalisha cha kutosha. Kwa matokeo yake ni kwamba hata percentage share of the labor force into the agricultural sector will go down, but the contribution of agricultural sector in the national income will increase. Simple. Kwa hiyo itaondoa umaskini, itaondoa uwiano mbaya wa mapato, income inequality. Wenzetu wanapima kwa kutumia GDP, kwa kuangalia household budget survey data. The aggregate measure, quick measure ni kuangalia tu majority ya watu wanashughulika na nini, alafu wamechangia kiasi gani kwenye pato la taifa, maana wanakula kiasi gani. Unapokuta 2/3 of the labor force which is equivalent almost of the two-thirds of the population, maybe more than two-thirds, kwa sababu fertility rate vijijini ni kubwa kuliko mijini. Kwa hiyo unapomhesabu mtu na mke wake, lazima uhesabu watoto watano, watoto sita kijijini. Mjini ni less than that. So it's probably more than two-thirds ya watu wanapopata a third of the national cake. Manake ni kwamba kuna uwiano mbaya wa mapato. Na sisi tunapozungumza nchi yetu, chanzo cha nchi yetu ni haki na usawa. Foundation of a country, Tanzania. Kweli kabisa. Mwangalie, msome Nyerere vizuri tu. Tunaweza tukasahau sahau wakati mwingine, lakini the foundation of a country. Our nation was conceived in the proposition that people are equal, equal in dignity na kila kitu. Tofauti kubwa sana mapato haiwezi kuleta equality kwenye dignity. Tofauti kubwa ya mapato ambayo inaweza kupunguzwa bila kupunguza productivity, bila kupunguza uzalishaji. Sio ile tofauti unasawazisha watu alafu unaondolea motisha ya kufanya kazi, maana nayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo tunaweza tukaondoa inequality, lakini kubwa viwanda. Hatuwezi kujenga viwanda kwa ufanisi bila mapinduzi ya kilimo. Pathway, mshahara unaomlipa mfanyakazi wa kiwandani unategemea sana na bei ya chakula. Bei ya chakula ikiwa kubwa, usipomwongezea mshahara, hataacha kazi, atajifanya anafanya kazi, na wewe unajifanya unamlipa, na wote mnapoteza. Alafu mnasema watu ni wavivu. Anakuja kwako anafanya kazi, lakini wakati huo anatengeneza maandazi, anauza sijui nini, anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na sisi kwenye economics tunasema division of labor inaongeza efficiency. Kwa sababu mshahara wake haumtoshi kuendesha familia yake, anapambana na vitu vingi, hafanyi kazi vya kutosha, anakuja ili apate kile kidogo ambacho hakimtoshi. Kwa hiyo mapinduzi kwa mfano ya viwanda mahali kama China inapokuja kwenye agricultural reforms revolution, ambayo bei ya vyakula inashuka sana, ina maana kile unachomlipa, kile ambacho mwekezaji analipa, unapokipokea unagundua unaweza kununua mchele wa kutosha, maharage ya kutosha, mafuta ya kula ya kutosha, maziwa ya kutosha, samaki wa kutosha, na unabakiza. Kwa hiyo mshahara huu sisi tunaita nominal wage. Chazi anafahamu sana, tulisoma naye economics, classmate wangu. Very bright, sijui ameamua kufanya mazao, anatengeneza hela kuliko mimi. Unaona eh? Ile tunaita nominal wage. Real wage ni ile fedha unayoipata inakuwezesha kununua kiasi gani. Hiyo ndio tunaita real wage. Kwa kama kuna mapinduzi mazuri tunaongeza productivity kiasi kwamba mkulima, tuende kwenye mahindi, akatoka sasa kwenye magunia 5, 6, 7, 10 ya mahindi kwa eka, akaenda magunia 40 kwa eka, bei ya mahindi itashuka, kipato cha mkulima kinaongezeka, na mfanyakazi anaweza kununua unga mwingi zaidi wa kutosha kwa hela ile ile, anabakisha na hela ya akiba. Lakini tusipofanya hivyo, watu watasema Watanzania bwana hawafanyi kazi, kwa sababu unamlipa hela haimtoshi kununua chakula cha kutosha kwa kuanzia tu, na chakula bado kina constitute the largest percentage of the expenditure of the poor families, average families.